Ilikuwa Jumapili ya tarehe 15 mwezi Novemba, alizaliwa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Morris Wilfred Mwang'onda. Mimi hapa ambaye nazungumza mbele hii katika Masanja Television kwa siku hii ya leo, nikukaribishe tena katika pekenyo la habari, mahali pekee ambapo nakupa pekenyuzi za habari mbalimbali. Niko na ndugu yangu Williamson Achintole, Mchaga huyu, si ni Mzaramo na jina lake nauza hivi. Wakina Achintole ni watu wa wapi?
Hujui?
Ndio maana nikakuuliza bro.
Ila mimi nashangaa kitu kimoja. Unajua napenda sifa sana.
Ndio maana nikakuuliza.
Sasa wewe tarehe ya kuzaliwa hapa inatuhusu nini?
Subiri kwanza.
Sisi hatuhusu tarehe ya kuzaliwa.
Lazima utengeneze mazingira kutaka kuishiwa.
Mazingira gani? Mazingira gani?
Mwezi wa 11 bado mbali, lakini unatengeneza mazingira watu wa kukalili.
Inatuhusu nini kwenye pekejo la habari?
Inakuhusu kwa sababu inakutengenezea mazingira kuja kunielewa mimi ni mtu wa namna gani.
Mtu wa namna gani? Tunakujua kuna mtu.
Wakina Achintole ni watu wa wapi?
Sasa hivi anatafuta watu wenye mizuzu kama hiyo.
Nakuuliza tena, wakina Achintole, mwananzengo anaitazama MTV anataka ajue Achintole ni mtu wa wapi?
Wanifuata, wanipigie simu. Haina shida, watajua historia yangu siku moja.
Nataka yani tuambie tu labda Bukoba, Tanga, wapi? Yani hilo tu afu mimi nakumaliza fresh.
Wewe jamaa vipi?
Nakupa story ya jana, wewe niambie tu akina Achintole ni watu wa wapi?
Jamaa Chintole ni watu wa Mungu jamani. Mungu awabariki sana. Bwana, wiki ya Pasaka hii.
Wakina Achintole?
Ni watu wa Mungu.
Naam, nikukaribisha tena katika Pekenyo la Habari. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda, niko na Williamson Achintole kuweza kukupa pekenyuzi za habari mbalimbali kwa siku hii. Kumbuka leo ni tarehe 27 siku ya Jumanne mwezi Machi mwaka 2018. Tumebakizwa ama tumebakia na siku 4 tu kuweza kukamilisha mwezi huu na kuendelea na miezi mingine inayoikamilisha ama inayoifanya mwaka 2018 kuweza kukamilika kinamna hiyo. Nilisoma gazeti la Uhuru. Story kubwa ya siku ya jana, story kubwa kwa siku ya leo katika gazeti hili ni kuhusiana na sana sana inamlenga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Labda nikusomee, unaweza ukaielewa afu tutaenda moja kwa moja kwenye mada.
Sawa.
Inaandika JPM, hitaji langu ni viwanda vya dawa. Asema vitaokoa shilingi bilioni 500 zinazotumika, aitaka Wizara ya Afya itafute wawekezaji. Tuliwahi kuongea siku moja tukazungumza kuhusu Tanzania ya viwanda, tukasema hivi wadau mbalimbali, serikali ilishakaa na kutafakari namna gani ama ni jinsi gani ama ni viwanda vya namna gani tunavihitaji kuweza kuangalia soko ama tunahitaji viwanda gani ili kuweza kupigana na maisha yetu kwanza. Unaikumbuka hiyo?
Yeah. Tulizungumza sana Morris. Tulizungumza sana.
Kwa hiyo unahisi rais ameliona hilo, alitutazama akaona kwamba wakina Morris wanazungumza kitu cha msingi kuweza kutazama namna gani tusiseme tu Tanzania ya viwanda tukatengeneza viwanda ambavyo hatuhitaji sisi labda huduma zake hapa.
Vya BG tu, vya biskuti.
Kumbe kuna vitu vya msingi lazima tuvizingatie ili kuweza kuondokana na umaskini moja kwa moja.
Morris, ukiangalia hiyo yenyewe shilingi bilioni 500 ni pesa kubwa sana, ni pesa kubwa sana.
Naam.
Yaani inaweza kafanya miradi, inaweza katengeneza ajira. Na hata ukiangalia kwenye alivyokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza swala kwamba hii itaajiri watu hiyo bilioni 500, lakini pia itatengeneza huduma zitakuwa ni rahisi kupatikana. Bado kuna haja kubwa sana. Mimi nazungumza kila siku. Angalia alivyoisend hiyo SMS. Yaani huo ujumbe wake alivyoupeleka. Anasema aitaka Wizara ya Afya itafute wawekezaji.
Wawekezaji.
Bado tunarudi pale pale kwamba tatizo kubwa, yeye anazidi kujifunua kwamba mimi nataka iwe hivi. Si umeelewa? Nataka iwe hivi. Tafsiri yake ni kwamba hapo kumbe wizara zenyewe inabidi zifikirie namna kila wizara akiwa na nini? Na viwanda, kama ni possible, kama inawezekana kuweka viwanda. Ndio maana siku nikasema uongozi ni creation. Yeah.
Creativity yeah.
Yani creativity, una create mpango mzima, una create nchi, unaichukua wizara yako unaiweka hapa, unai down, unaweka kila kitu.
Lazima uende uweze kujua kuna kitu gani kinapungua, kitu gani nifanye, kitu gani niongeze.
Yeah. Yeah. Sasa kila siku rais anaonyesha mfano. Yaani anaonyesha mfano kwamba inabidi tuwaze hivi, tuwaze hivi. Yaani bado anaona mwamko wetu bado haujawa kwenye hiyo sera. Unajua mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna wakati tunajisahau kama Watanzania. Yaani tunajisahau. Unajua nikirudi nyuma miaka fulani hivi, watu walikuwa wanasoma wanasema nasoma kwa ajili ya kuokoa nchi yangu. Sasa hivi
Hata hiyo misemo imepungua.
hamna hiyo. Sasa hivi
Eti ni kweli kuna mtu sasa akikaa mtaani anasema mimi nasoma kwa ajili ya kuja kuokoa taifa langu.
niokoe taifa langu?
Yaani ule uzalendo wa zamani kama wale wasomi wa zamani.
Hapana. Kama kina Nyerere, wazee wetu kina nani? Hakuna.
Sisi ndio tunasoma kuangalia maslahi yake kwanza.
Sasa mimi nasoma nisaidie familia yangu, mtoto wangu.
Hata familia mtu anaweza saidia ni maslahi yake kwanza.
Yes. Yeah, exactly. Sasa ule uzalendo umeondoka. Ile namna ya kujijali wenyewe Ile hali imefanya imeondoka.
Imetoka.
Sasa hivi tumekuwa watu wa kukosoa, watu wa kuzungumza mabaya juu ya nchi yetu, watu wa kuzungumza kila kitu juu ya taifa letu. Sasa tutoke kule tuje kwenye ajenda kuu. Uongozi, siku nilizungumza kwamba kila uongozi una fezi zake na una mambo yake.
Una phase zake, una njia. Naam, naam.
Tumefunguliwa viwanda. Siku nilizungumza kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete alileta aliruhusu mabajaji, aliruhusu vinini, umeona? Mapikipiki, vijana wengi wameajiriwa huko. Basi tusupport basi na nini? Na mfumo wa viwanda.
Wa viwanda, yep.
Sasa tuje kwenye swala zima la dawa kama bilioni 500.
500 ambazo zinatumika kila miaka, kila mwaka, yani mwaka mmoja bilioni 500, mwaka mwingine bilioni 500.
Alafu na bado huwa tunalalamika kwamba madawa hayapatikani hospitali, nini hayapatikani nini. Kumbe kuna haja kubwa ya
Kwa hiyo unachotaka kukizungumza, tutoke kwenye kuzungumza namna ya upatikanaji wa jambo, twende kwenye kuzungumza namna ya kukizalisha. Yaani zile stori za kusema inabidi tununue zitoke.
yeah.
Tunataka dawa, dawa za kutosha, Tuzungumzie namna ya kuzizalisha dawa Tanzania.
Exact.
Kwa hiyo moja kwa moja unaona kuna mahali tunaelekea kwa kutazama hiyo.
Kuna mahali tunaelekea, lakini bado tumekuwa wazito kwa sababu kama mtu anasema mpaka basi naomba sijui nisemaje, basi mapasta nao wahubiri nini? Wahubiri viwanda.
Naam.
Tafsiri yake ni kwamba bado akili zetu hazijafunguka. Si umeelewa?
Naam.
Sasa tutakuja kufunguliwa na watu.
Una maana gani?
Yaani ina maana mtu atatoka huko amesikia anataka kiwanda cha dawa, atakuja tengeneza kiwanda chake cha dawa, atafanya mambo yake, tutaajiliwa na tutanyanyaswa humo humo kwenye nchi yetu, humo humo taifa letu, tutamilikiwa, tutafanya nini? Ndio tumezoea maisha ya Tanzania.
Naam, tukiendelea tena hapo hapo. Achintole, ulimsikia rais na umeona, ulitazama na kufuatilia, aliwahusia viongozi wa dini mbalimbali, wa makanisa, misikiti kuweza kuongelea sana ama kuhubiri sana kuhusiana na Tanzania ya viwanda. Hata magazeti yameandika mengi sana kwa siku hii ya leo. Kauli ile unahisi aliisema kwa maana gani?
Anajua wana viongozi wa dini wana nafasi yake kwenye kila taifa, kwa sababu wapagani ni wachache sana kwenye taifa letu, wachache.
Yep.
Wengi wana dini zao, si umeelewa? Kwa hiyo anajua kabisa kwenye engo ambayo anaweza kuwakamata watu. Kwa hiyo hata kampeni watu kuna wakati wanaenda kanisani au msikitini bwana.
Na msikitini
Kwa hiyo anajua anachokizungumza na anajua kwamba inawezekana sasa wakiwekewa mstari, wakiingiziwa na viwanda ataelewa.
anakijua, yep. Wataelewa.
Ina maana bado kuna ule mwamko na ule namna, yani kuvipokea viwanda. Yaani bado hatujavipokea viwanda.
Yaani tunahisi kama bado ni story, yani au ndo kwamba tuko kwenye siasa, si siasa. Yaani bado hatujaona kama kazi zinafanyika, jitihada zinachukuliwa.
Siasa. Yaani bado. Yaani bado nani Morris, katika kitu ambacho taifa letu inabidi ni watu wa kusikia, kuchukua hatua ni wazito.
Ni wazito.
Sasa hapo subiria. Mimi juzi jana bwana, sio juzi. Jana nilikuwa na dalali mmoja kwa PSP story bwana. Basi tukapita sehemu moja hivi, mabibu akaniambia, yule jamaa anapiga hela. Umeelewa? Anapiga hela, mimi ndo namtafutia magoli hapa mjini. Anauza juisi ya miwa, anapiga hela, anapiga mafaida elfu ngapi nini? Yule jamaa ana hela. Sasa ana nyumba tatu yule jamaa. Nikamwambia, kweli? Mimi nikamuuliza swali. Sasa kwa nini wewe kama kweli wewe unajua hii biashara inalipa, kwa nini usifanye hivi? Si umeelewa? Kwa nini usifanye hiki kwenda kule? Hiyo kila mtu ana maono yake, mtu unaelewa? Sasa wameona, jamaa ameona akaanza biashara. Sasa hivi inamlipa.
Naam.
Ndio watu sasa wanaanza kuona juisi za miwa zinaanza kuenea. Wewe umeona mwenye mjini hapa.
Yeah.
Lakini kuna mtu yule alisimama na juisi ya miwa mpaka mwisho akaona.
Mpaka mwisho.
Lakini sasa hivi kaenda
Kwa hiyo unataka kutuambia watu lazima wapate mahubiri. Sio mahubiri ya neno, yani kwamba mahubiri, yani hiyo ni story ya kila siku, mtu akiamka asubuhi aizoee. Tuko katika.
ni maisha ambayo tangu tumepata uhuru. Si umeelewa? Sisi wengine tumezaliwa zaliwa kwenye kizazi, si umeelewa? Kwenye hii karne, tumezaliwa zaliwa kwenye hii karne.
Kuzaliwa zaliwa.
Yaani hiki kizazi hiki kuanzia 90 na ngapi kuja huku, 80 na ngapi kuja huku. Hiyo 80, 87, 88 hiyo mpaka tunakuja saizi huku. Ni kwamba viwanda tunavisikia tu story.
Story nyingi vilikuwepo, sio
Kwa hiyo unaleta kitu kipya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, bado una kazi, bado tuna kazi ya kutengeneza sera ili watu waelewe viwanda ni nini. Kwa sababu tangu wengine wamezaliwa, wewe mmoja tangu leo mambo ya kiwanda unajua. Wewe unajua tu kiwanda cha Coca-Cola, Kiwanda cha sijui cha nini, lakini viwanda kama viwanda bado hatujakaa kwenye mtego.
Okay, kabla tujaenda mbali zaidi ama hatujaenda kupata sharubati sasa. Neno lako la mwisho kwa Mtanzania ambaye bado fikra yake haijapanuka sana katika Tanzania ya viwanda. Anaposikia Tanzania ya viwanda, Rais Magufuli kila siku amekuwa akilizungumzia hilo, na sasa ameenda kutazamia kabisa, ameenda kulenga kabisa kwenye sehemu ambayo ndio inatugusa karibu Watanzania wote kuhusiana na masuala zima ya dawa ama madawa. Hapo neno lako la kuweza kumwambia Mtanzania ambaye anatazama Masanja TV sasa hizi, Achintole, najua una uelewa mkubwa sana. Tuambie kabla tujapata sharubati.
Kitu cha kwanza kabisa ni kusapoti. Yaani rais anahitaji watu ambao wanasema yes it can be, inawezekana hiki kufanyika. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna kitu kizuri kama kuiongelea vizuri nchi yako, taifa lako. Si umeelewa? Unajua ni vizuri leo tuna mtu wa Kenya, mtu wa Uganda anasema bwana sisi huku tuna kiwanda cha nini, unasema ah, sisi tuna kiwanda cha nini? Mna kiwanda cha taifa, sisi tuna kiwanda cha taifa kikubwa tu, viwango vyake vikubwa tu. Si umeelewa? Yaani tuwe watu wa kutangaza, watu wa kusema kuhusiana na maendeleo ya taifa letu.
Vya kwetu. Lakini pia sio kusema hata kuvielewa, yani kuelewa kinachoendelea.
Yes, yeah. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba tuna haja au tunahitaji mkubwa wa kuanza kuelekezwa juu ya fursa za viwanda.
Elimu
Yaani tumepewa tu pale title tap Tanzania viwanda.
Tanzania ya viwanda.
Yaani kwa lao kuamka Tanzania viwanda. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana wa Tanzania kuelewesha, jamani hivi viwanda vikija, unaona kwa mfano kiwanda kikijengwa kwa kina Chintole pale, si umeelewa? Pale Masasi pale. Kina Chintole pale.
Nilijua tu.
Tuta korosho zile tutaziweka kule, tutatengenezea biskuti.
Na hapo msubiri sasa.
Sio umeelewa? Sasa bwana, kumbe korosho tutauzia hapa. Hatutapeleka kwa Wahindi, sio tutapeleka kwa nani? Issue.
Nilimuuliza kama ulianza na mimi moja kwa moja. Nilimuuliza Chintole ni wa kabila gani?
Huo ndo kila jambo na wakati wake.
Anatokea wapi? Kajitaja. Na basi tupate sharubati, tarejea baada ya muda mfupi. Utakuja kumalizia hapo kwenye korosho.
Okay, sawa, hamna shida. Sawa. Korosho.
Hapo na pia tunahitaji hivi korosho na inahitaji kiwanda chake.
Tukama biskuti manini
Sawa. Basi ngoja tupate sharubati kidogo, tarejea baada ya muda mfupi kuweza kukupa peke news za habari kwa upande wa michezo. Williamson Chintole, Morris Mongonda ndio jina langu.